Na shukran kwa kuendelea kutazama taarifa za jukwaa la KTN. Na sasa moja kwa moja na kupeleka Lodwar katika kaunti ya Turkana ambapo mwanahabari mwenza Ali Manzu amekita kambi tayari kuzungumza na wageni ambao amewaita. Atatuambia ni yapi ambayo wametuandalia hii leo kutoka Turkana. Tukutane saa 1 kwenye taarifa za KTN leo. Manzu, za muhini yako.
Asante sana kutoka studio hapo jijini Nairobi. Mtazamaji popote ulipo, natumai jioni yako inakuendea vyema kabisa. Hujambo na karibu kwenye kipindi kingine cha Jukwaa la KTN. Kwa mara ya tatu hii leo tukiwa katika eneo hili la Lodwar hapa katika kaunti ya Turkana. Tuko katika viwanja vya Ekalesa ambako lile tamasha la jamii ya Waturkana lilianza rasmi hii leo baada ya kufunguliwa mapema nyakati za mchana. Nadhani picha mlizoweza kuzipata na habari kamili kupitia taarifa zetu kwa njia ya moja kwa moja. Lakini hivi sasa ikiwa ni jioni, kwenye kipindi cha Jukwaa la KTN tunachukua fursa hii pia kuzungumzia masuala mawili matatu tu kuhusiana namna kaunti inavyojisimamia. Jana tulikuwa katika masuala ya afya, leo tuko katika masuala ya kilimo, maji, rasilimali asili na kadhalika. Ninao hapa wageni wangu hii leo, na bila kupoteza wakati, upande wangu wa kulia hapa ninaye waziri wa maji ambaye kwa majina anajulikana kama Chris Aletia.
Asante.
Ni waziri wa kilimo, mifugo na vile vile na samaki.
Na samaki. Asante.
Asante sana kwa kuweza kufika siku hii ya leo. Tito Ochieng ni mtaalamu wa masuala ya maji ambaye ni kaimu mkurugenzi katika sekta ile ya maji. Karibu sana katika studio zetu hizi ndogo.
Asante watazamaji.
Alafu vile vile tumebahatika pia kumpata dada ambaye ni daktari wa mifugo Agnes. Asante sana Mkoja kwa kuweza kufika siku hii ya leo vile vile.
Asante pia.
Nafurahi sana kuwasiliana nanyi, manake Wakenya wanataka kujua mengi zaidi ya kinachoendelea hapa Turkana. Manake unaposema Turkana kwenye mtazamo wa Kenya wengi wanakuja tu wanakuta kama ni sehemu ambayo ni kame. Nimekuja hapa mara nyingi na kuna baadhi ya sehemu ndiyo ni kame, lakini kuna kitu kinachoendelea kama kile ambacho tulizungumzia jana kuhusiana na swala la afya, kuna hatua zimepigwa. Upande wa kilimo, waziri, labda tukianza na wewe, unadhani Turkana inajilisha?
Asante. Asante sana. Sana sana tumekuwa tukiona kwa runinga sana sana tukiona Turkana sana sana tunaona hii mambo ya njaa, tunaona watu wakikufa, mifugo pia wakikufa.
Njaa, vyakula vile vinapeana vya misaada.
Lakini saa hizi niko hapa kama waziri wa mifugo, waziri wa kilimo na mambo ya samaki kuhakikisha Wakenya kwamba Turkana saa hizi imebadilika.
Aha.
Tunaposherekea hii Tobong'lore tunaona kwamba sisi tunasherekea, tunafurahi, kwani Turkana saa hizi nahakikisha kwamba kuna chakula kingi. Ukiona Turkana kuna karibu irrigation schemes 56, na kwa hizo
Hizi irrigation schemes zinasimamiwa na serikali kuu ama county?
irrigation schemes inasimamia na county government na pia na NIB, lakini that's National Irrigation Board, lakini sana sana ni county government ndio ina run hii irrigation schemes.
Aha. Ndio.
Wame set committees na pia wame train our committees, na sahizi inaendelea na inaelekea inakuwa mzuri.
Aha. Aha. Kwenye hizi irrigation schemes nataka tubakie hapo, manake hapa ndio mahali pazuri pa kuzungumzia ni vyakula gani vinakuzwa katika maeneo ambayo yamegeuzwa sana, kunafanyika kilimo cha unyunyizaji kile.
Kuna mitama ile tunaita sorghum, kuna mahindi na pia kuna cowpeas, kuna green grams na pia kuna mboga saa aina mingi mingi sana, na hiyo yote inaleta hiyo balanced diet.
Ndio. Aha. Aha. Ndio. Aha.
Kwa hivyo hivi chakula unaweza pata kwa ma irrigation schemes hizo zote.
Ndio. Kumaanisha zao linalotokamana kwenye mashamba haya ya unyunyizaji yanafika katika soko mbalimbali, maeneo hapa ya Lodwar, maeneo ya Loima kule kusini, maeneo ya kaskazini kama Kibish na kadhalika.
Saizi kuna soko mingi sana. Saizi tuna watu wanaweza nunua mboga hata Lodwar hapa, Lorugum sana sana Lokichar pahali sana sana kuna mafuta, na pia watu wanaweza nunua chakula vingi sana kwa refugee camp.
Ndio.
Hapa kuna refugee camp ya Kakuma, wanaweza nunua hata mboga sana sana.
Kakuma. Aha.
Unajua hapa refugees wametoka sehemu mbalimbali, wametoka Uganda, South Sudan, Ethiopia, na mboga ile Waturkana wanakusa ni mzuri zaidi.
Ndio.
So hizi ndio soko ambazo hii chakula inaweza enda.
Aha. Napozungumzia masuala ya kilimo, maji sharti yawepo. Ndio maana hapa naye bwana mmoja Ndugu Ochieng, maji ya kilimo hichi ambacho ametutajia cha unyunyizaji, haya maji yanatoka wapi? Maanake inavyoeleweka ni kwamba katika kipindi cha mwaka mzima Turkana inapokea viwango vya chini sana vya mvua. Maji yanatoka wapi?
Asante sana Bwana Manzu. Vile umesema kweli Turkana inapokea maji kidogo kutokana na mvua. Hata hivyo kuna mito ambayo tuko nayo hapa. Kuna mto wa River Turkwel ambao unatokea katika upande wa Mount Elgon ukitiririka kupitia West Pokot ukikuja mpaka Lake Turkana. Pia tuko na mto wa Kerio ambao unatiririka pia kutoka kwa sehemu za Marakwet huko na unapeleka maji pia mpaka Lake Turkana. Na pia jiolojia ya Turkana ni ile jiolojia ambayo ni ile tunaita volcanic. Sehemu nyingi tuna volcanic rocks.
Ndio.
Na hizi volcanic rocks mingi ni zile zime kwa Kiingereza wanasema weathered.
Aha.
Yani sehemu nyingi tutapata kwamba ni zile wakati wa kurushwa kwa hiyo volcano ilipata kupasuka pasuka, hizo mawe zimepata kupasuka, kupasuka na zinaweka maji katika sehemu nyingi.
Ndio. Aha.
Na pia kuna sehemu nyingi zile karibu na mto ule changarawe ile imebebwa miaka mingi iliyopita imekusanya maji kando kando ya mto.
Aha. Aha. Aha.
Kwa hivyo tukiwa mahali kama Lodwar, kuna pale tunaita Moi Garden hapo, ukienda uchimbe kitu kama futi 30 utapata maji.
Ndio.
Na hapa pia Lodwar iko juu sana, iko juu sana kushinda sehemu nyingi, hata zile sehemu za Kenya, sehemu zingine nyingi za Kenya.
Aha. Water table yake iko juu sana. Aha. Aha. Aha.
Hapa kuna mahali ile tunajua Napu Aquifer ile ilipatikana katika mwaka wa 2013.
Ndio. Aha.
Na huo aquifer kuna visima vyetu ambavyo vinatoa yani zaidi ya 100 cubic meters kwa saa, yani lita 100,000 kwa saa, na hizo zinapatikana katika mita karibu 60 peke yake.
Aha.
Na sehemu nyingi za Turkana utapata kwamba kuna maji, hata sehemu ile ingine ya Lotikipi ile walipata maji, kuna maji japokuwa kwamba kuna sehemu zingine kuna changamoto ya chumvi, lakini sehemu nyingi kuna maji katika depths ambazo zinatoka katika mita 20 ukielekea mpaka mita 130.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Asante sana kwa hayo, kumaanisha kwamba kupitia visima maji ya kunyunyizia yale mashamba yanapatikana.
Kuna maji inapatikana, isipokuwa hapo awali tulikuwa pia tumetegemea irrigation kutumia ile canals, ile kutoa maji kutoka kwa mto direct.
Aha. Kwa mto.
Kwa hizi mto kama River Turkwel kuna abstraction mingi ambazo wanatumia mto direct ile canals.
Aha.
Kwa hivyo irrigation canals imejengwa katika sehemu nyingi za Turkana.
Aha. Asante sana mtazamaji, pia ukifahamu kwamba ni sehemu ambayo ni ya wafugaji, idadi kuu ya familia ni wale wafugaji wa kuhamahama. Hivyo basi pia huwa lazima kuwe na mtaalamu wa kuhakikisha kwamba afya ya wanyama kama vile ni mbuzi, kondoo na hata ng'ombe inakuwa bora kabisa. Kuna Daktari Agnes hapa, asante sana pia kwa kuweza kufika. Agnes, labda jukumu lako huwa ni lipi hasa? Maanake kuna wakati nilikuwa sehemu moja Kalokol na nilikuwa natafuta taarifa fulani, lakini wenyeji kule ni wafugaji. Walivyoona daktari wa mifugo amekuja, waliacha shughuli zote, wakawa na furaha, wakamlaki ili kuja kuangalia mifugo. Hivi jukumu lako ni lipi?
Jukumu langu kama daktari wa mifugo ni kuhakikisha afya ya mifugo imeboreshwa.
Aha.
Kwanza tunafanya kitu inaitwa vaccination, kukinga wanyama dhidi ya magonjwa. Kuna magonjwa endemic yenye iko hapa Turkana ambayo ni PPR yenye ni hapa inaitwa Romo.
Aha.
Kuna CPP, kuna ambayo ni Lokoi, Lokoi kwa ng'ombe na Lokoi kwa mbuzi.
Aha. Ndio.
Alafu kuna Etune ambayo ni sheep and goat tuko nayo hapa ambayo tunafanya vaccination, na pia kulikuwa na ugonjwa kama mwaka uliopita tulikuwa na ugonjwa ya RSD kwa ng'ombe ambayo bado tumenunua vaccination na tunadunga hiyo ng'ombe ndio kukinga wasipate hiyo magonjwa, kwa sababu kama daktari wa mifugo unastahili kwanza kukinga kabla ya kutibu, kwa sababu kinga unahudumia wanyama wengi, ndio ugonjwa ikikuja inapata wagonjwa kadhaa wenye utatibu.
Aha. Ndio. Aha. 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 Ndio. Ndio. Aha.
Yeah.
Kwa upande mwingine, hii mifugo ambayo unayoitibu ina soko lake hapa ama nje ya kaunti?
Hiyo ni mzuri. Tuko na soko ndani na nje ya kaunti.
Aha. Aha.
Kuna wachuruzi wanatoa huko ndani ndani, alafu wanaleta kwa soko.
Ndio.
Kuna market days kama Turkana Central, kuna market days yenye tuna market hizo mbuzi.
Aha. Aha. Aha.
Na kuna hapa Lodwar Market ambayo tulisaidiwa kujenga na wafadhili, na hiyo soko inafanya mzuri sana.
Ndio. Mhm. Aha.
Na mbuzi wetu ni watamu. Watu wakuje kutoka huko, tunawahimiza wakuje wanunue mbuzi wetu, nyama yetu ni tamu sana.
Aha. Aha.
Sasa kuna hao wanakuja, watu wa Nairobi wanakuja, watu wa Eldoret wanakuja kununua mbuzi zetu na ni tamu sana.
Aha. Ni tamu ni kwa sababu malisho yale wanaopata ni zile herbs za kienyeji yenyewe. Aha.
Na maji yetu ina madini. So nakuta nyama yetu iko na hiyo chumvi ya asili.
Aha. Ndio. Ndio.
Ukipika hiyo nyama hakuna haja ya kuongeza hiyo chumvi sana.
Aha.
Ni tamu.
Asante, asante sana, kumaanisha kwamba usalama na hata afya ya wanyama wenyewe kabla watoke kwenda kwenye soko ni sharti uangalie.
Lazima. Hiyo ni jukumu langu. Kuna kitabu inaitwa permit.
Ndio.
Unaruhusu wao wanyama kwenda.
Aha.
Lazima mwenye anakuja kununua ananiletea karatasi inaitwa no objection.
Mhm.
Kuhakikisha kwamba kwenye inapelekwa haijapingwa kupelekwa.
Ndio.
Hakuna quarantine kwenye inapelekwa. Na mimi namwandikia permit, ruhusa kumpa ruhusa apeleke wanyama penye anaenda kulisha ama kuchinja.
Aha. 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 Vyema kabisa. Waziri, kidogo tumesalia na dakika kama 2 tuende kwenye mapumziko, alafu tubadilishe wageni wetu, lakini swala la kilimo cha samaki hii kukoje hapa? Maanake muko karibu sana na ziwa lile ambalo ni ziwa kubwa ambalo tuliko nalo sehemu hii. Samaki hali yake iko vipi, na je, wako wengi vile inavyohitajika kulingana na soko?
Sahizi kwa Lake Turkana tunapata samaki, watu wetu walikuwa wanapata samaki kubwa kubwa, lakini sahizi tuna changamoto kidogo, lakini ile sisi tunataka pia kutatua kama county.
Aha. Ndio. Aha.
Changamoto hili ni kwamba Wakongolese wanakuja kuchukua samaki ile ndogo ndogo, lakini kuchukua hii samaki ndogo ndogo na ni mingi kwa bahari, unajua inamaliza samaki kwa bahari, haitakani ikuwe hivyo.
Aha. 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 Hii haifai kwanza kuvuliwa.
Lakini saa hizi sisi tukiwa serikali ya county, kuna sheria ile tumeweka saa hizi pia itapitishwa na County Assembly kwamba hakuna kufua samaki ndogo ndogo, na tumepeana size fulani ile inatakana wafue.
Ndio. Ndio. Aha. Mhm. Aha.
Na sisi kwa county pia kuna wafanyikazi wetu staff pia wenye wanakuwa bahari kueleza watu, na pia tuko na beach management units.
Aha. Aha. Mhm. Ndio.
Hawa tumewafunza vile ya kufunza watu vile ya kufua ile samaki ile kubwa, sio ndogo ndogo, kwa sababu hii samaki ndogo ndogo, kufua samaki ndogo ndogo imemaliza samaki yote kwa bahari, na hii changamoto ile tuko naye.
Aha. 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 Ndio. Asante sana waziri, tutasimamia hapo, lakini tunakwenda kwenye mapumziko mtazamaji, na tutakaporejea tutakuwa na wageni wengine. Bado mada tunazungumzia tu ni masuala ya kilimo, hasa kilimo cha samaki, mifugo, baada ya kupewa mawili matatu kutoka kwa daktari hapa pia wa mifugo na kadhalika, kabla ya mifugo hiyo kupata soko. Tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu na tutaanza baadaye, ambapo tutakuja pia tuangazie masuala ya maji na namna ambavyo wananchi wenyewe wanavyopata maji na changamoto iliyopo. Usiende mbali.